Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Dude la Harmonize, Rayvany na Marioo linaonekana kufanya vizuri sana katika digital platform ya iTunes ambapo tunaona imeweza kushika namba moja kwa mara ya kwanza na kuwa miongoni mwa nyimbo 10 zilizofanya vizuri katika mtandao wa iTunes. Sasa Bad Nations na Mario News, lakini pia bila kusahau Konde Gang wameweza kuposti habari hiyo, ambapo tunaona ngoma inaenda kwa jina la Pele ambayo imetoka hivi karibuni imeweza kufanya vizuri katika digital platform ya iTunes na kuwa miongoni mwa nyimbo zilizofanya vizuri iTunes huko bwana. Unakutana na wasanii wa mambele au sio? Kwa mfano Nigeria utakutana na Davido na wasanii kibao. Sasa hapa ukiangalia Pele ambapo Rayvany, Marioo pamoja na Harmonize hawa wote wameweza kushika namba moja, lakini namba mbili imeenda kwa Davido With You akishirikiana na Omah Lay, lakini pia namba tatu ni Salama ya kwake Barnaba akimshirikisha Diamondplatnumz. Alafu namba nne ni Tila Lila ya kwake Jay Melody akishirikiana na Mwana FA, lakini pia namba tano My Darling Shela ambayo imefanya vizuri, lakini pia namba sita ni ya kwake Shela akishirikiana na Diamond My Darling, hii ni remix mpenzi wangu. Kwa hiyo Diamond ameingia au sio mara mbili, lakini namba saba ni Ngishutheni Gun Flavor Master KG na Emo, hawa wameingia namba saba. Alafu namba nane ni Mitu ya kwake Abigail Chams akishirikiana na Harmonize. Kwa hiyo hapa tunaona Harmonize ameingia na mara mbili namba moja pamoja na namba nane. Me Too pamoja na Pele imeweza kuipaisha nyota ya wanamuziki kutokea Tanzania. Hapa anazungumzia Abby Chams, lakini pia Rayvany, Marioo, Harmonize, hawa wote wanafanya vizuri, lakini kikubwa ni kwamba nyimbo hii imeweza kushika number one katika top song katika upande wa iTunes. Unaweza kuita hivyo kwa sababu sasa hivi ndio digital platform ambazo pia zinasaidia pia wasanii kuingiza maokoto mengi sana. Kwa hiyo hii iko mara ya kwanza kolabo kali kutokea Tanzania kufanya vizuri ambapo imeshirikisha wasanii watatu wakali. Hapa anazungumzia wasanii wenye uwezo mkubwa wa kuteka hisia za mashabiki, Rayvany huku Harmonize pamoja na Marioo. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.